Asante kwa hongera ulionipa, kwa sababu kitu ambacho nilikuwa mtazamo wangu na tegemeo na pia nia la Tanzania au la taifa limeenda kufanyika. Tumepata ushindi ndani ya uwanja wa ardhi ya nyumbani ambapo tumetunuku kwa jina la Mheshimiwa Benjamin William Mkapa aliyefanya mambo mengi, ndio maana unaona tumeenda kumwenzi kwa leo.
Tunaona ndani ya kipindi cha kwanza kwenye dakika 20 za mwanzo mliweza kuwateka Real Bamako, lakini 20 za mwisho walionekana wametawala sana eneo la katikati, mpaka Nabi amekuja kufanya sabu ya kumtia Ucho kwenda kuongeza nguvu na kubadilisha mfumo mzima wa timu. Je, kutokana na hili tatizo na inaonekana Yanga siku za karibuni eneo la katikati mnapata shida kidogo, huoni nafasi ya Feisal Toto ipo ndani ya Yanga?
Kwanza tunacho kikosi kipana, hata huyo Feisal unayemzungumzia leo ni mchezaji wa Yanga na bado tuna mwenzi na pia anayo mazuri ya kwake. Katika kipindi hiki ambacho tunahitaji kutumia wachezaji wengine ambao wanatupa matokeo kwenye pengo la Feisal, niseme kwamba ipo kwa sababu toka aondoke bado tunapata matokeo. Hii ndio faida ya cabinet au ya uongozi wa timu kwamba kusajili kikosi bora, kila namba iwe na wachezaji professional. Kama alitoka Feisal tukamleta Aziz Ki, tumemleta Kennedy Musonda na pia tumemleta Mudathir Yahya ambaye ndio damu ya nyumbani, imecheza vizuri unavyoona. Kitu kile ambacho tulikuwa tunahitaji kikosi kipana ndio tumeenda kudhihirisha. Kwa hiyo pengo kama la Feisal kwa mechi kama hizi unaweza ukawa unatafuta, kwa sababu wale wachezaji ambao wanacheza ndani yake bado viwango vyao vinaenda kuzidi.
Unaenda kumaliza mechi ya mwisho nyumbani na Monastir ambaye leo amepata matokeo dhidi ya TP Mazembe. Na Monastir mechi ya kwanza ambayo unacheza kwake ulipoteza. Unaona nafasi ya kulipiza kisasi ipo?
Ipo nafasi kubwa sana kama awali nilivyotangulia kusema kwamba tunayo nafasi ya kuitumia hapa nyumbani. Kila mtu anacheza kwake na kila mtu ana mechi zake. Na kauli inayosema kila mtu ashinde kwake ni kweli, wale jamaa tuzidi mechi ya kwanza na ndo mashindano yalikuwa yanaanza tukaweza kupoteza. Lakini hiki kitu ambacho tunaenda kukifanya wakisha tua nyumbani, sisi tunachohitaji ni pointi 3 ili tuweze kwenda hatua inayofuata.
Ya.
Hiki kingine hapana. Kwamba tunazo mechi mbili.
Tunaachia wenyewe.
Tuna mechi ya kwenda DRC kwenda kucheza na TP Mazembe na pia tuna mechi ya hawa Tunisia kuja hapa nyumbani. Tumeweka target kwamba kushinda zote ili tuweze kujiweka kwenye kilele kizuri.
Umoja ushindi.
Sio kitu kingine ambacho sisi tunahitaji. Tunahitaji kwamba hii Yanga ambayo ilikuwa na ADC wa kipindi cha nyuma, hii Yanga ambayo ilikuwa inabezwa, hii Yanga ambayo ilikuwa inahitajiwa na watu wengi kwa East Africa, hata Pepe Kalle aliimba kwamba kitu ambacho tunataka kukifanya East Africa na Afrika Kati pamoja na Magharibi iweze kujua timu East Africa Yanga ndio imerudi mwenye mtetezi au bingwa wa Afrika upande wa Tanzania.
Tuisila Kisinda toka amerudi bado hajaonesha ubora wake aliokopo nao mwanzo. Na tumeona katika michezo mingi sana ambayo anapewa nafasi hazitendei haki. Unahisi kuelekea msimu ujao Tuisila Kisinda na nafasi ndani ya Yanga Sports Club?
Mpaka leo bado ana nafasi, ndio maana kocha kichwa cha binadamu napenda kumuita Nasir Nabi mwenye kichwa cha uweledi hali ya juu, anayejua mpira, bado anampa nafasi. Unaona game ya kwanza alipocheza na TP Mazembe alimpa nafasi na kweli akascore, lakini kitu ambacho tumeenda kukiangalia kwa Tuisila Kisinda kwamba game zinapoendelea anaendelea kuchange. Kubwa zaidi waandishi wa habari hatuwezi tukajua leo kwamba tunayo mashindano au tunayo mataji mangapi tunaenda kushindania. Kwa hiyo ukikuta mchezaji anapata nafasi kama hii asipoitumia vizuri au akateleza kwenye kiwango fulani, sio kana kwamba mbovu, ila game ya leo inaweza ikamkataa, ya kesho kutwa ikamkubali. Kama Mudathir ya tulipokuwa kule uliona Mali alipwaya, lakini leo kacheza vizuri. Hata huyu Tuisila Kisinda basi bado tuna nia naye, lakini kusema kwamba hana nafasi mwakani, hicho ni kikosi kingine.
Uongo.
Tunaweza tukasema tunauza wachezaji wote, tunasajili wachezaji wote, kwa sababu Yanga ni familia na inalea wachezaji wa Afrika nzima.
Eneo hilo hilo la pembeni linavyoonekana lina matatizo. Wewe katika moyo wako na nafsi yako upo katika maombezi makubwa ya kumwomba Bernard Morrison akave arudi haraka uwanjani?
Bernard Morrison kipindi anasajiliwa tulikuwepo na Jesus Moloko, sawa, lakini hapo hapo tulikuwa na Tuisila Kisinda na pia hapo hapo tulikuwa na winga ambayo wakina Mbundo wakina nani. Lakini kitu ambacho mimi nachojivunia kwenye upande wa Yanga au kwenye benchi langu la ufundi chini linaongozwa na Nabi kwamba linao wachezaji wanaoweza kukuza vipaji na kuonekana kwamba huyu ana kiwango fulani.
Sawa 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 sawa.
Kwa mfano uangalie kwa haraka sana, unaweza ukazania kwamba kitu ambacho kimeenda kufanyika sasa. Hapo.
Ila zidi ya Real Bamako.
Yes baba.
Tueleze tathmini fupi juu ya mchezo jinsi ulivyouona.
Ujue brother, labda nikwambie kitu kimoja. Mpira ujue Wote wameangalia, wote wameangalia. Kikubwa ni matokeo matatu. Jua mashindano ya klabu bingwa au shirikisho, watu wanaangalia pointi tatu muhimu. Sawa. Sisi tumecheza vizuri zaidi ya Real Bamako. Japokuwa sisi tumeanza kushinda goli, tukaanza kuzuia. Wale ukiangalia vizuri, wale jamaa walikuwa wengi sana kati ujue. Ndio maana Nabi alipoingia kipindi cha pili akaamua kubadilisha mfumo. Umeelewa? Kama wale kati kwa wengi. Ndio maana ukiangalia kipindi cha kwanza tulikuwa tunatumia sana wingi. Yaani wingi baada ya kufa walikuwa wanaonekana wako wengi, akabadilisha mfumo. Sawa, ila tunashukuru Mungu kwamba sisi pointi tatu tumezipata na alama 7 sasa hivi kwenye kikundi chetu.
Hivi karibuni unaonekana unapata shida sana kwenye maeneo ya katikati. Leo tumeona kabisa kipindi cha kwanza Real Bamako katika dakika 20 za mwisho waliweza kumiliki mpira sana dimba la kati kiasi kwamba Nabi akaona mapungufu hayo na kumtia Aucho. Kukosekana kwa Feisal Salum Abdalla, uhisi kwamba ni bado pengo lipo ndani ya Yanga Sports Club.
Yaani brother, leo kujibu pengo hakuwezi kuona kwa sababu ndio maana amesajiliwa wachezaji zaidi ya 30, sawa, au zaidi ya 40, kwa maana yoyote anakuwepo anacheza, kwa sababu Feisal Salum namba yake kuna mtu ambaye kuna Mudathir Yahya au sababu kuna Abubakar Shwaboi, kuna huyu Aziz Ki anacheza nafasi hiyo, au sio bwana? Ukiangalia mchezo wa leo, sawa, hakuna pengo la Feisal Salum. Umeelewa? Au ukiacha pengo Feisal hakuna pengo. Ukiacha mechi ya mwisho Feisal alicheza dhidi ya Tanzania Prison, niambie brother, wewe mtangazaji, kuna pengo la Feisal baada kutoka mechi ya nani? Mechi ambayo ilikuwa Tanzania Prison baada ya pale.
Kwa sasa inaonekana Aucho akiwa nje ya uwanja mnakuwa mnapata shida eneo la kati.
Aucho ni mtu mmoja muhimu sana. Ndio maana hata ni Nabi mwenye profesa alisema, mimi Nabi nampenda sana huyu Khalid Aucho sababu iko moja. Khalid Aucho ni mwepesi tofauti na viungo waliokuwepo. Khalid Aucho ana maamuzi ya haraka, ndio maana ukimwangalia Khalid Aucho ukimwangalia na Mudathir Live kuna vitu tofauti. Khalid Aucho akishika mpira na ana akili, akishika mpira anajua mimi mpira unapeleka wapi, tofauti na Mudathir Yahya. Mudathir control, anageuka na tani, anaangalia wapi nipeleke pasi. Ndio vitu tofauti, lakini kwamba Yanga imekamilika brother. Sikufichi, Yanga tofauti ile ambayo Manji na sasa hivi tofauti. Yanga GSM iko fire brother.
Mbona Steel leo amepata matokeo dhidi ya TP Mazembe, na wewe kwenye mechi ya ugenini dhidi ya Monastir uliweza kupoteza. Kwa huu mchezo uliobaki wa Monastir kuja hapa ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa, unaona nafasi ya kurudisha kisasi ipo?
Ipo brother, kwa sababu gani? Unajua Monastir akija hapa anakuwa na pointi 10, mimi na pointi 7 sasa hivi, sawa? Ili mradi Monastir aweze kusonga kwenye group letu, kwamba Monastir akija hapa anahitaji apate sare tu. Akipata sare kwamba katika kundi lilobakia hakuna mtu atampatia, sawa? Kwamba mimi sina imani Yanga hata kuja hapa sasa hivi hata Monastir hawezi kutoka kwa sababu sina kosi kizuri. Angalia leo brother, Monastir, angalia leo Real Bamako wamecheza kwa kuzuia, wamejaza wengi viungo. Kuna mtu mmoja ambaye mimi nimemsahau jina yake, Real Bamako kuna winga mmoja jezi namba 7. Leo hujajiuliza kwa nini ameanzia sabu? Kwa sababu haikuwa anajua watu waliomwanzisha kuna beki nani Juma Shabani atachoka, akiingia yeye atamsumbua, imradi ndio madalano. Lakini Yanga ni kubwa tofauti na wao. Ndio maana Yanga tumeweza kupata matokeo.
Naona milioni za mama mnazidi kuzichota Young African.
Mpaka tutoke labda brother. Yaani mpaka tutoke. Sijajua lini tutatoka, na mpaka tutoke. Kama leo tumechukua milioni 10 au sio bwana? Yule nani mtu nani mshabiki wa Yanga ambaye yuko Geita, yeye alisema kila goli anunua milioni 500,000. Milioni ngapi? Milioni 1. Yaani mama milioni 10 na yeye milioni 1, milioni 11. Yaani mpaka tutoke chochote tukone. Yaani nahisi era usajili GSM itatulia. Nachukua hela ya mama, hela usajili.
Asante sana.
Nashukuru brother.
Tumeziona na Yanga mmefanikiwa kutoka na matokeo goli 2-0, mmeshinda dhidi ya Real Bamako. Tathmini ya mchezo ambao nyewe mchezo mmeuona na dakika 90 mmeuona.
Kwanza nashukuru Mungu mechi imeisha salama salimini, hakuna mchezaji wote aliumia pande zote mbili, tunashukuru Mungu kwa hilo. Mechi ilikuwa ni nzuri, tumetengeneza nafasi nyingi, tumeshindwa kuzitumia. Tumetumia nafasi mbili, tumepata matokeo goli mbili. Na tunashukuru katika kundi sasa hivi sisi tupo nafasi ya pili. Wale Waarabu wana pointi 10, sisi tuna pointi 7. Tarehe 19 na imani tutapata matokeo. Naambia mashabiki wenzangu wa Yanga Afrika waliokuwepo nje ya Dar es Salaam, mechi hii ambayo Monastir na Yanga itakuwa tarehe 19. Na tarehe 19 nimeangalia kwenye kalenda itakuwa Jumapili. Mechi ya leo kidogo ilikuwa vibe sio kubwa sana kwa sababu leo ni siku ya kazi, watu wako wachache. Kwa hiyo na imani tarehe 19 tuje kwa wingi, tuje kuisupport timu yetu.
Tunaona upande wa winga bado mnasumbuka, japo Tuisila Kisinda amerudi lakini hakuweza kuonesha ubora wake ule ambao watu walikuwa wanategemea. Unahisi Tuisila Kisinda bado ana nafasi ya kutetea ugali wake ndani ya Yanga Sports Club?
Hilo swala ukikutana na mwalimu muoji, mimi ni mshabiki tu. Kisinda ipo vizuri. Sema sijui anakuwa na Puresha ya mashabiki, lakini Kisinda bado ipo vizuri na imani katufanyia kazi nzuri na atatufanyia kazi nzuri. Ilo swala kukutana na mwalimu muoji, kwa sababu yeye ndo anakaa na wachezaji muda wote. Kwa hiyo utamuoji atakwambia kama asajili mchezaji gani amlete.
Kuna baadhi ya mashabiki wanasema Aziz Ki mpaka sasa hivi bado hajaonesha ile thamani yake aliyochukuliwa ndani ya Yanga Sports Club. Ukiwa wewe kama mshabiki kindakindaki wa Yanga, unalisemaje swala hili?
Awe mtu wa namna hiyo labda mpira hajui. Kwa sababu mpira siku zote sio taamka upo vizuri kila siku. Aziz Ki ni binadamu, Aziz Ki sio sanamu lile kusema ata perform kila siku. Yule binadamu leo atamka vizuri, kesho atamka vibaya, kesho kutwa atamka vizuri, kesho kutwa atamka vibaya. Kwa hiyo yule ni binadamu. Mimi naambia mashabiki zangu, yule ni binadamu. Yule sio game kusema ile game unaichezesha. Tumeona kama mechi ya leo kidogo hajaamka vizuri. Umeona mpaka mwalimu kamfanyia sabu, kamtoa, hajaamka vizuri. Kwa hiyo mimi nina imani mashabiki wa Yanga tumpe muda, atatufanyia mazuri kushinda hapa. Leo hii wanamsema Aziz Ki kafanya mambo ambayo sio mchezaji mzuri. Leo hii ndo Aziz Ki katufanya sisi tumeingia makundi. Goli lake la kule ndo Yanga Afrika wameingia makundi mpaka dakika hii tuna pointi 10. Kwa hiyo mimi naambia mashabiki zangu wa Yanga Afrika, mchezaji siku zote hata kama akikosea ampe moyo. Nimeona pale Yannick amekosa mkwaju wa penalty, watu wanapiga kelele. Penalty mtu yote anakosa. Penalty tumeona juzi juzi hapa amekosa Messi. Penalty tumeona akakosa Cristiano Ronaldo. Penalty Maradona mwenyewe marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu, alishakosa penalty. Kwa hiyo penalty haina mwenyewe. Siku yoyote ukiamka ukipiga vibaya utakosa. Kwa hiyo naambia mashabiki wenzangu wa Yanga, yani mpira inabidi uheshimu. Mpira na matokeo ya kikatili sana. Tumeona juzi hapa Man United na Liverpool, kila mtu alikuwa anampa 100% Man United atashinda, lakini kilichomkuta kapigwa wiki. Kwa hiyo ndo mpira ndo ulivyo. Mpira lazima kwanza uheshimu. Ukishauheshimu mpira, hata ukipata matokeo ya kikatili hautaumia. Kwanza heshimu mpira, na mpira na matokeo ya kikatili. Naambia mashabiki wenzangu wa Yanga Afrika, ukiuheshimu mpira utakuwa upate tabu, kwa sababu mpira una matokeo matatu: kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kupata sare.
Asante sana bro. Asante sana.
Asante.